Mwalimu Sule D. Sule ni mkuu wa shule ya sekondari Nyumba ya Mungu. Hapa tulipo ni jengo la bweni la wavulana ambalo lilipata fungu kutoka halmashauri shilingi milioni 20 tangu mwaka 2014. Zile fedha zilitumika ilifikisha jengo hatua ya lenta. Baada ya pale ni nguvu za wananchi zilianza kutumika kupandisha gables, upauzi. In such tulipata ufadhili wa NMB branch ya Mererani shilingi milioni 10, tukalipaua jengo. Basi baada ya hapo kuweka sakafu, kupiga plasta, kuweka loka za kwenye chemba hizi za wanafunzi, ni nguvu za wananchi mpaka hatua hii. Na kwa sasa kilichobaki ni kupiga rangi, kuweka vioo na kupata vitanda ili wanafunzi waweze kuhamia, kwa sababu mpaka sasa shule hii haina bweni la wavulana, wavulana wanalala madarasani. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama inaweza kuongezea fungu kidogo la umaliziaji wa kazi hizi chache za rangi, wiring ya umeme na kuweka vioo na hasa vitanda, tungeshukuru zaidi. Nipende kuishukuru NMB tawi la Mererani kwa kuifadhili jengo hili kwa milioni 10. Tuliipaua kwa fedha za NMB. Kwa hiyo ni mdau mzuri aliyetuwezesha kufikia hali ya jengo hili kuwa hivi sasa. Wananchi pia tuwashukuru, baada ya jengo kupauliwa waliweza kuchangia zaidi ya milioni 8. Tukapiga plasta, tukaweka sakafu, tukaweka madirisha, milango, tukaweka na loka za kwenye chemba za kulalia wanafunzi. Kwa mpaka hapa tulipo ni nguvu za wananchi na nguvu ya serikali milioni 20, NMB milioni 10, wananchi milioni 8. Kwa hiyo wadau wote wameshirikiana kwa pamoja hadi jengo likafikia hapo. Rai yangu kubwa ni kwamba tuwatoe wanafunzi madarasani sasa, kwa sababu jengo limefikia hatua nzuri na kazi iliyobaki ni ndogo kuliko kazi kubwa iliyokwisha kufanyika. Tunahitaji vitanda kwa sasa, kuweka vioo na kupaka rangi ili wanafunzi tuweze kuwahamishia huku, madarasa pia kule tupate nafasi ya wanafunzi kusoma kwa uhuru. Okay, na ninasisitiza hili kwamba tuweze kuharakisha kupata vitanda na tupate vioo, wanafunzi wahamie huku, hasa wa kiume, kwa sababu tangu shule imeanza hakuna bweni la wavulana kabisa, na walikuwa wanalala madarasani tangu shule ianze mwaka 2008. Changamoto kubwa kwa sasa ni hiki choo cha wasichana ambacho kimetitia, kwa sababu choo kilichopo sasa hakitoshelezi mahitaji ya wasichana, na ukizingatia huku ni porini, usiku wanahitaji hizo huduma, hawezi kwenda umbali mrefu kidogo kwa sababu ya hali ya wanyama na pori hili. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni kwamba hii issue ni ya dharura, inatakiwa ishughulikiwe kwa haraka, kwa sababu watoto hao wenyewe kwanza ni watoto wa kike, tukizingatia kile choo kilikuwa na bafu pia. Sasa huduma hiyo ya wanafunzi kuogea kule itakuwa pia ni haitoshelezi. Choo kilichopo ni kina matundu matatu na bafu kama 2. Kwa hiyo kwa idadi ya wanafunzi wasichana wako zaidi ya 200 na kwa hiyo asubuhi hawezi kuwahi kufanya shughuli zao. Tunajua mambo ya watoto wa kike ni mengi, wao ni wengi, kwa hiyo inahitaji issue hii ishughulikiwe kwa haraka. Leo choo kina kama siku ya 6 hivi tangu kimetitia. Pamoja na changamoto zote hizi, lakini shule bado inaendelea kufanya vizuri kushirikiana na wazazi pamoja na wadau mbalimbali. Kwa mfano, matokeo ya mwaka jana kidato cha 4 tulikuwa na division 1 8, na division 2 12, tuna division 3 27, division 4 93 na 03. Kwa upande wa kidato cha pili mtihani wa taifa 100%, hakuna mwanafunzi aliyefeli akarudia darasa. Kwa kidato cha nne tulifaulisha kwa 98% na kidato cha pili kwa 100%. Tunaishukuru serikali pia kwa sababu pia imetupatia miradi mbalimbali kama bwalo la shilingi milioni 100 tumelipata. Tumepata maabara mbili ya fizikia na biology pamoja na kupata walimu wa sayansi walioajiriwa mwaka juzi, walimu wawili. Kwa hiyo tunaendelea kufanya vizuri, tunamshukuru Mungu.
Naitwa Glory Swai, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Nyumba ya Mungu ambayo ipo katika kata Ngorika. Changamoto kubwa tulionayo sisi katika shule yetu kwa sasa hivi ni choo, ambacho choo kimeharibika, kimetitia na choo hicho kimefungwa. Choo kinachotumika kwa sasa hivi ni choo kimoja ambacho hakitoshelezi mahitaji. Pelekea mpaka hata wasichana kupanga foleni ili kusubiria choo hicho. Kiko choo kimoja tu ndo kinachotumika. Hivyo basi tunaiomba serikali itusaidie choo ambacho kitaweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi hao, kwa sababu mpaka sasa hivi wapo hata wengine wasichana wanaodiriki kwenda kujisaidia maporini, hali ambayo ni hatarishi, itapelekea hata magonjwa ya kipindupindu na magonjwa mengine ya mlipuko. Tunaomba serikali mtusaidie kwa changamoto hiyo.
Naitwa Agnes Brown, ndiye mwenyekiti wa UWT wilaya ya Simanjiro. Kwa kweli nachukua nafasi hii kuwapongeza sana serikali kwa jitihada kubwa walizofanya wakishirikiana na wananchi katika eneo hili la Nyumba ya Mungu. Kweli kuna jitihada nyingi zimefanyika, lakini pia tunaomba sasa serikali ifanye jitihada kumalizia hili jengo, kwani tumeona watoto wanalala madarasani na tumeona performance ya hii shule wako vizuri sana. Kwa hiyo tukiwatengenezea mazingira mazuri, ina maana watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kama naongea kwa niaba ya chama, nitaiwakilisha katika chama ili basi tuone ni jinsi gani tutaisaidia hii shule na kupeleka katika halmashauri ili waweze kuweka jitihada zaidi. Na vile vile tukiangalia jinsi gani hili jengo limeanza kujengwa tangu 2014 mpaka sasa ni 2022, ni miaka 8. Na sasa hii inaelekea kwamba kwa hiyo tunaona miaka 8 watoto kulala madarasani ni miaka mingi sana. Hivyo tunaomba serikali ielekeze nguvu zaidi ili basi kuweza kuwafanya watoto warudi wapate sehemu zao za kulala.